Sasa mimi nitaka nisikie sifa tu za nani, sifa za nini, Fia namba 17, sifa zake.
Namba moja, haina ugonjwa wa aina yoyote.
Ndio.
Namba mbili, ina uwezo kuweka chane mpaka hata zaidi ya 20.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa tuliyoshuhudia ilikuwa na chane 23. Mahitaji yake makuu ni maji na samadi.
Basi.
Endapo ikipata matandazo yale ya kutandazia chini, na yenyewe ni safi kabisa.
Ndio.
Ina matumizi yake.
Ndio.
Inatumika kwa ajili ya kupika kama chakula.
Ndio. Ndio.
Asili yake ni kama kimalindi au mtwike hivi, lakini pili inatumika kama ndizi mbivu.
Hizi ndizi za kula kawaida.
Umepika za njano inakula, ndo matumizi yake.
Okay, na inachukua muda gani shambani mpaka inaingia sokoni?
Ukipanda kwenye mikoa yenye joto miezi 8 9, kama imepata samadi ya kutosha na maji, miezi 8 mpaka 9.
Ndio.
Na jamaa isha kushuhudia Mkuranga kwamba miezi 7 kuna iliyotoa tunda, lakini miezi 8 mpaka 9.
Tayari unaingiza sokoni mzigo.
Kwenye mikoa yenye joto baridi wastani kama Kagera miezi 9 10. Mikoa yenye baridi kali kama Njombe huko wapi Makete miezi 10, 11.
Wow. Okay.
Alafu inatumika kwa kutengenezea biskuti bites.
Okay, safi, safi.
Inatumika pia kwa ajili ya kutengeneza wale wapenzi wa togwa, gongo, pombe nini, mvinyo kutoka kwenye togwa.
Okay, safi.
Inakuwa exported sana nje ya nchi kwa sababu hii sio kishukacha, ni mbegu ya asili. Kwa hiyo wanaipenda sana sana kwenda nje ya nchi.
Okay, safi, safi.
Kwa hiyo alafu shina lake linakuwa na unene mpaka sentimita 40 mpaka 45 kulingana na uzao unavyokuwa unaendelea.
Ndio. Ndio, hiyo ni Fia 17.
Lakini pia kongo wake ni mzito sana. Hii shoti kwa mbegu za matunda, iwe tishukacha iwe ya asili, duniani haipo inayoifikia.
Ndio.
Ni neno zito sana kulisema hilo. Lakini ukiangalia hata wenzetu sijui Brazil, sijui hizi Jamaica, kuna nyingine wanaita sijui Wilson, kuna nyingine sijui anaziita na William, zote hazifikii 17.
Ndio, yeah. 17 ndio kiboko yao.
Basi ni kwamba tu habari njema imepatikana huku kwetu.
Na okay. Na ukilima kama eka 5 hivi unaweza ukatoboa maisha na ukasahau kabisa umaskini.
Kutoboa kwa maisha kuna mambo mawili yanayofuatiwa pale.
Ndio.
Umeipanda wapi?
Okay.
Lakini je, umeipa matunzo?
Matunzo sasa hapo.
Kwa sababu tunasema at least kwa mwaka ipate debe 5 za samaki, debe za samaki.
Debe 5, mgomba mmoja huo.
Na ukiweza kupata hata zaidi ni sawa, si mbaya.
Oh. Sio mbaya.
Kikubwa utapata wataalamu tukwambie namna ya uwekaji wa hiyo mbolea.
Okay.
Ukiwini hilo jambo kwa mwaka mmoja, mavuno unayoyapata kwa eka 5 unasahau shida, alafu uwe na maji.
Umetobo maji ya kutosha.
Pata maji inajisahau, yani inazaa mpaka inajisahau.
Kweli kweli watu wanakimbilia kwenye madini, kumbe huku kuna ndizi ambayo ni kama madini sasa.
Ni ndizi yenye nguvu sana.
I say mimi
Yani si kudanganyi, yani ninavyokuambia nina aina nyingi, tuna aina nyingi, matoke, hizo Bukoba, kisukari. Sasa shida ya Bukoba inaweza kuzaa mzao wa kwanza, ikazaa wa pili, lakini watatu ikaanza kurudi nyuma. Ukaiwekea mbolea, mbolea ikaonekana imekuwa nyingi tena, na hapo ikawa shida. Juzi kuna rafiki yangu akawa ananiambia yuko Mara, mkoa Mara, Musoma, na nimesha sasa mimi nipanda Bukoba, mzao wa kwanza nimekula, wa pili sasa hizi zimeanza kunyanyuka kuja juu.
Ikaungua.
Bukoba inahitaji mtaalamu sana, kwa maana zikinyanyuka juu, upepo ukija zinadondoka. Sasa Bukoba kuilima inahitaji mtaalamu sana.
Oh. Okay.
Lakini kuna ushuhuda mkubwa Dodoma, kuna ndizi safi sana. Juzi wanaojua ndizi, kuna ndizi tulivuna Mkuranga pale ina chane 16 ya Fia 17.
Ya Fia hiyo.
Kwanza hata inavyokuwa inakuwa, unajua hii ni Fia hii kwa hiyo kwa kweli, alafu ukishaipanda umuandae mjukuu wa kurithi pale.
Okay. Yani ni endelevu.
Niendelee. Yes.
Safi sana. Mimi nitamani kusikia hivyo sifa zake tu na nini bana nani, yeah, bana Meshaki, nikawa nimekukumbuka mtaalamu wangu wa kilimo, hata tuzungumze tu, maana mtandao kidogo umekuwa changamoto. Yes, huyo ni Meshaki Migomba. Tulikuwa tunajaribu kujua sifa za ndizi ambayo imekuwa ni mkombozi kwa watu wengi, inaitwa Fia namba 17, ambayo anakuambia ukiipanda unaweza ukaaga umaskini kabisa kabisa. So kwa wale ambao watakuwa wanamhitaji Meshaki, namba zake ni hizo ambazo zinapita hapa. Unaweza ukamcheki, anapatikana Kagera, anauza miche ya ndizi aina tofauti tofauti, lakini amekuwa akihimiza sana watu wengi ambao wanaanza kwenye kilimo waweze kutumia hii Fia namba 17 ambayo ni haipatwi magonjwa sana, lakini pia ukishaipanda ni endelevu, yani inaendelea kuzaa na kuzaa na kuzaa, au sio bana? Kwa hiyo kwa wale ambao wanatamani kutoboa kwenye migomba, huyu jamaa anaweza akakushika mkono na akakuonesha njia sahihi za kuweza kupita. Huyo ni mmoja kati ya wapambanaji wetu ambao huwa tuko nao sana sana. Aisee, karibuni sana, hapa ni Thejinnaz Platform.